The new look Kibera seems breathtaking, only that it is still on paper. This model displays how Kibera Soweto East Zone A will look like. The project involves the construction of 912 housing units, 230 business stalls, a nursery school, a social hall, a youth center, 3 solid waste handling sheds, 3 toilet blocks, and a boundary wall. It will cost the government 3 billion shillings to complete it.
Pesa hizo za kujenga mahali ambako tunajenga, tunakopa na tunazidi kulipa na tutazidi kulipa. Na wewe usifikiri kuna njia ya bure ya kujenga manyumba haya yote ambayo tuwajenga bila kazi hiyo.
Watu katika Kenya wamekuwa na ile tabia mbaya sana. Ati tukitaka kujenga mahali, watu wawili watatu wanakimbia kotini kuzuia mipango ya serikali. Na ni watu wachache tu.
Wale ambao wametoka wametolewa hapa, wengine watakuja hapa. Manake wale walikuwa naishi hapa tulipeleka ng'ambo ile, sio? Sivyo? Lakini baada ya wao kutoka, wale mabwanyenye wakaja wakaenda kotini. Ati oh, hawajalipa rupurupu nini nini, mpaka hii mradi ikasimama kwa miaka 2. Sivyo? Lakini bahati nzuri mahakama imetoa uamuzi na sasa kazi itaanza.
Lakini hii haitoshi. Lazima tuwe na taratibu kama hizi kila mahali. Na mimi jambo la maana ambalo nataka kuwauliza wananchi ni kwamba wewe ukiwa katika nchi hii ya Kenya, wewe vile vile ufikirie jinsi unavyoweza kujipatia mahali pa kukaa na ujitafutie vile vile mahali pa kufanya kazi.
It will be a whole new world for residents here compared to the deplorable state that Kibera is in, just like several other slums choking with humanity.
Ukitembea kule ndani hata huwezi kujua njia ya mguu iko wapi na njia ya gari iko wapi. Na hata ukishindwa kwenda haja, ukiuliza hawa nyinyi huenda haja upande gani, hakuna mtu anakuonyesha.
Tumesema tunataka kuona kama kila mahali wananchi wanaishi iko choo na maji ndani yake.
Kwa hivyo tafadhali wananchi zote tuamue kujiunga na kazi hii. Sio kuona serikali, waangalie kuuliza serikali, nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine, hata huyu mtoto asome. Sasa wewe unafikiri yeye serikali anatoa pesa hiyo yote wapi? No, ni swali la maana.
Housing Minister Soita Shitanda says his ministry plans to construct 200,000 housing units by the end of this year. There are several challenges, however.
Na kwamba sana Rais, pia serikali yako itupatie nguvu zaidi na utunge mkono zaidi, ya kwamba kuna watu ambao walinyakua ardhi. Waziri Shitanda angefanya kazi hata kuzidi vile amefanya, lakini ardhi ya serikali iko kwa wachache ambao waligrab hizi ardhi, wengine wanaenda kotini, lakini hakika ni kwamba ni ardhi za serikali.
Sasa, Your Excellency, these people are suspicious of these developments because just behind as you enter here is what you call the Nyayo High Rise. But the Nyayo High Rise was part of Kibera. It was part of slum upgrading. But when it was finished, not the slum dwellers, but the other people from outside Kibera, the ones who were settled there.
This program, undertaken by the government in collaboration with the UN Habitat, aims to have the expected tenants, that is the Kibera residents, become owners of the houses in future. Sylvia Chebet, Citizen Live at 9, Nairobi.